Niwe wako, tengeneze, niwe wako.
Usikimbia kwa jina la Yesu.
Niwe wako, nitengeneze, niwe wako,
Nakemea madhabahu yote, nakemea anga ya giza, anga ya maneno ya watu, familia iliyoporoka. Napomoa kila misingi waliokuwa wamepanda kwa maisha yako, napomoa kila misingi waliokuwa wamezaliwa ndani, napomoa kila misingi ya mashangazi wako, ya wajomba wako, napomoa hiyo misingi, haitakuandama na kufunika na damu ya Yesu, na kufunika na damu ya Yesu, na kufunika na damu ya Yesu.
tengeneze, niwe wako, nitengeneze, niwe
Miapa inavunjika, uchawi unavunjika, mailisi inavunjika, madhabahu inavunjika, miungu inavunjika. Back to the sender, fire! Nafungua huduma yako kwa jina la Yesu.
Naitengeneze, nimekubali nitengeneze, niwe wako,
Kuanzia leo, wewe sio sehemu ya hiyo taabu. Kuanzia leo, wewe sio sehemu ya kuwa chini. Kuanzia leo, nafuta roho za kukataliwa, roho za madeni, watu kukuibia, watu kukuibia.
wako Bwana,
Nakemea, nakemea, waleta pesa yako, wafungue mikono yako, mikono yako iliyoshikwa naifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Mashimo uliochimbiwa toeo, inatoka, inatoka. Mashimo ulioingizwa au hautakuwa kama wao.
yangu
Nakataa, nakataa hizo anga, nakataa hizo madhabahu, nakataa hizo roho katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
uwepo wako
Unawekwa huru mama.
yangu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Jesus, thank you Lord. Msaidie akae. Jesus, thank you Holy Spirit.
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana, nipa uwepo wako uwe nami, sema uwepo, uwepo
Nataka muinue mikono, simama tu kinyoshe kiboko. Sitaweza. Tulia.
sema uwepo wako.
Bwana asifiwe. Tunataka tuombee wenzetu wenye wako nje. Utainua tu mkono penye upo. Kuna wenzetu wako nje, ni wanafunzi. Nimepewa request kwamba tuombee watoto wetu wenye wanafanya kazi nje, wenye wanafanya vibarua. Kuna wenye wako wanakuja kwa long holidays wa universities, hata wako wanatufuatilia saa hiyo online. Kuna wale wako Mombasa wanapitia shida ya ndoa. Haleluya. Ndoa zinasumbua watu. Kuna wenzetu wanasumbuliwa na kazi, akienda kwa kazi akai mwezi mzima anatoka. Wenzetu wanatoka Kisumu wako wanatufuata live, tunataka tuwaombee. Inua tu mikono hivi tuwaombee penye wapo, wenye kazi zao zimekwama, wenye wamekuwa wanasumbuliwa, inua tu mikono tuwaombee. Thank you Lord. Baba, unawajua, unawatambua dada zetu na ndugu zetu wenye wako Mombasani wamehitaji maombi na waleta kwako. Unajua ndoa zao jinsi zinapitia uchozi na hukumu. Baba, tuna watoto wetu wanasoma vyuo vikuu wanapitia challenges, bali usiku wa leo tunafungua maisha yao, tunafungua kibali katika maisha yao, hata wanapojiandaa kuja mwezi wa 4, tunawafunika na damu ya Yesu. Wapee job opportunities katika jina la Yesu Kristo. Dada zetu wenye wako Kisumu ambao wanapitia challenges ya kazi, challenges ya ndoa, vitu vinavyoanyika vya ajabu, wanapewa kufuka vitu vya ajabu. Wengine wamefuka makonokono, wengine wamefuka mamisokope, lakini wanakaa katika kazi ya watu wa miungu. Tunawatoa huko sasa. Tunavunja kila matajiri wanaoandika watu na wamefuka wanyama wa ajabu. Tunahamisha hiyo milima ya machawi, milima ya devil worshiper, milima ya Illuminati, tunaibomoa usiku wa leo. Iachilie dada zetu, iachilie watoto zetu, wanaume wanaowajigeuza.
Wametuma tuwaombee usiku wa leo, tunawakumbuka sasa. Kuna wengine wametoka Malakisi wanataka maombi. Kuna wale wametoka Chwele wanahitaji maombi, wanapitia hukumu. Wengine wameshindwa hata kulipa renti, wanakeushwa, wanataka kufukuzwa kwa nyumba zao kwa maana hawalipwi pesa. Roho za kushika pesa za watu tunazikataa kwa jina la Yesu. Roho za kushika kazi ya watu, roho za kutofaulu, roho za kuwa chini tunazikataa, tunaamrisha katika jina la Yesu, pesa zao zifunguliwe, haki yao ifunguliwe. Kuna wale wamepanga kufanya vitu, lakini wakipanga vinakwama, magonjwa yanaingia. Tunakemea magonjwa yanayotafuta watu wakati ya pesa. Tunakemea magonjwa yanayokuja wakati ya pesa, yanaanza kutapanya pesa zetu. Tunakemea kila mikosi, kila ufunguzi wa shetani wa kutaka kutuweka chini, tunauangamiza na damu ya Yesu, tunauharibu kwa damu ya Yesu, tunavuta kila miungu kwa damu ya Yesu, na roho za devil worship tunazivuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, hao wasichana walio chini na waleta mbele yako na wanenea mamlaka ya mbinguni, inapokanyaga ardhi hii iwatikise mpaka waliko chini kwa sakafu, moto ukaanze kushuka, kila kazi ya kisa ivunjike, kila kazi ya kisa ivunjike, kila madhabahu ivunjike, iliyo ndani yao ivunjike. Fire! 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 Manyoka ivunjike, ichomeke. Fire! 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 Jesus. Ninanenea ardhi hii, waliokuwa wamewekwa ndani iwateme, iteme nyota zao, iteme nafsi zao, chochote walichokuwa wameweka ndani ya ardhi kufunga watoto hawa, nakiamurisha sasa back to the sender katika jina. Inarudi, inawarudia back to the sender kwa mamlaka niliyopewa na Kristo, kwa damu ya Yesu zinapiga nduru zikirudi back to the sender, back to the sender. Fire! Holy Ghost fire! Jesus. Baba, kuanzia leo wasiwe watumwa tena, kuanzia leo wasiwe vyombo vya kisa tena. Ninaamuru kwa jina la Yesu, watakasike, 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 watumike kanisani, watumike kwa familia zao, watumike, nyota zao ziangae. Chochote kilichokuwa kimeshikwa na kifungua, chochote walichokuwa wamewanenea kinyume na kifungua, kuanzia leo wakakuimbie, kuanzia leo wakakuchezee Mungu wako. Tumika ukawatumie kama vyombo. Kuanzia leo hakuna nafasi ya shetani ndani yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.